Wana wa Israeli walivyotoka utumwani Misri, walikuwa wanaelekea Kanaani. Walipokuwa wanaelekea Kanaani, wakafika bahari ya Shamu, wakakwama. Sikiliza, bahari ya Shamu lilikuwa ni daraja ambalo wana wa Israeli nitakiwa wavuke. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Biblia inasema hivi kwamba baada ya kutoka utumwani Misri, haleluya, wametoka, Mungu akawapitisha njia ya bahari ya Shamu. Alivyowapitisha njia ya bahari ya Shamu, Biblia inasema Farao na jeshi lake wakasema, kwa nini tumewaacha wana wa Israeli waende, wasitutumikie tena, wasio watumwa wetu tena? Haiwezekani tuwaache waende, ngoja tuwafate, tuwarudishe. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Biblia inasema wana wa Misri, Farao pamoja na jeshi lake wakaanza kuwafata wana wa Israeli. Haleluya. Biblia inasema wana wa Israeli walivyogeuka nyuma, wakaona jeshi la Farao linakuja. Walivyoona jeshi la Farao linakuja, wakaogopa. Wakaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana, sikiliza, siri itakusaidia. Wana wa Israeli walivyotoka utumwani Misri, kitendo cha kutembea mpaka kufika bahari ya Shamu, walikuwa bado kwenye maeneo ya Misri. Walikuwa bado wapo Misri. Lakini walivyovuka tu bahari ya Shamu, maanake walikuwa sasa wameshatoka kwenye utumwa, wapo eneo lingine kwa ajili ya safari ya kwenda Kanaani. Okay, utanielewa. Unapoona kwamba walikuwa bado kwenye himaya ya Farao, ndio maana Farao alikuwa anawaona akasema, kwa nini tumewacha waende? Kama tumewacha waende, hatutaki waende, tuwafate ili tuwarudishe. Sikiliza, ulikuwa hujajua juu ya siri. Kwa nini unapiga mizimu asubuhi, usiku inarudi? Unapiga mchana, usiku inarudi. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu bado hujavuka. Nimesema ulimwengu wa roho yapo madaraja. Kama usipovuka, manake upo pale pale, upo bado kwenye himaya yao. Lazima ifike uvuke. Unapovuka, manake huku sasa ulikotoka hutawaona tena. Haleluya. Ndicho Mungu alichosema. Akasema hivi, sikiliza, hapa ndatengeneza njia na mtavuka, na Wamisri wanaowafuatilia hamtawaona tena. Haleluya. Na kweli Mungu akatengeneza njia wakavuka. Walipovuka Wamisri hakuwaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libariki. Hujajua ni kwa nini mtu anakuja ana pepo. Wanapiga pepo leo, kesho tena wanapiga pepo, kesho kutwa tena wanapiga pepo. Haleluya. Nini? Hajavuka. Kwa sababu yapo madaraja ambayo inatakiwa uvuke. Unapovuka miungu haikuoni tena. Unapovuka ufalme wa giza hawakuoni tena. Kwa nini? Kwa sababu umeshavuka, umeshaenda eneo lingine. Okay. Lakini pia ndani, ili ujue tafsiri zaidi ya hii ndoto, kuna mambo ambayo nitaendelea kufundisha zaidi. Haleluya. Kitu ambacho nitaka ukijue kwenye ulimwengu wa roho, yapo madaraja. Yapo madaraja. Na napozungumzia madaraja, nataka nizungumzie kupitia hili neno ambalo tumesoma. Neno ambalo tumesoma kwenye kitabu cha Luka 8. Biblia inasema Yesu aliwaambia wanafunzi wake tuvuke mpaka ng'ambo. Biblia inasema ikafika Yesu akalala. Biblia inasema chombo kikaanza kujaa maji. Wanafunzi wakawa katika hatari. Biblia inasema wakamwamsha Yesu. Wakasema, Bwana mkubwa, huoni tunaangamia? Okay, ule mstari wa 25 kuna kitu Yesu aliwaambia. Aliwaambia, imani zenu ziko wapi?